Kuna watu hawajui ni njia gani atajibiwa istikhara. Sababu hapa ndio watu wanapo utasikia dhiki, utasikia moyo mkunjufu. Ndio pale mwanamke atakuolewa, binti atakuolewa, nasikia dhiki, usikii dhiki, wajua mwenyewe unavyosikia. Lakini hili jambo ukisha swali wewe rakaa mbili, ukaiomba hii dua, tawakkal, endelea kulifanya. Usisimame ongojee ndoto, hakuna ndoto yoyote itakujia. Utalala ukiamka wewe. Hakuna ndoto yoyote itakujia. Hii ukisha swali rakaa mbili, ukishaomba hii dua, fanya. Yani endelea kulifanya ile. Ikiwa si khairi yako, Allah ataleta sababu alitofanyika. Sijui muelewa? Ni hivyo. Si ati kuna ndoto fulani hivi ama utatumiwa mtu atakwambia wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, la la la. Wewe ukisha swali, ukishamaliza kuswali rakaa mbili, omba hii dua, ukishamaliza kama ni biashara, endelea na mikakati yako. Endelea tu. Utakuta kuwa kama si khairi yako Allah hataki, basi halitakuwa. Na kama ni khairi kwako itakuwa. Kama ni harusi utakuta kuwa wenda hivi, wenda hivi, mara usikia, mama basi walisafiri wale washaondoka. Alhamdulillah, Allah alikuwa hakutaki. Sio mfahamu. Ama intokea basi ikatokea sababu yoyote, Allah ataleta sababu yoyote lisiwe. Basi ujue kuwa Allah hajataka. Lakini imaanisha sasa ukae na nenda katika Bughyatu al-Mutatawwi' fi salat, Bughyatu al-Mutatawwi' fi salat at-tatawwu' ya Sheikh Bazmul, Muhammad Umar Bazmul, amelizungumza hili swala sana kwa watu wafikiria labda ukiswali istikhara kuna ndoto fulani utaiota. Hakuna ndoto bwana. Hakuna ndoto wala hakuna mtu atakwambia hivi wala vile. Wewe ukishaswali songa mbele. Kama si khairi yako Allah atakuepushia. Kama ni khairi yako litakuwa. Naam,